Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.
Rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ahmad min hadithi Abi Maryam radhiyallahu anhu arda. Qala dakhaltu ala Muawiya, niliingia kwa Muawiya ibn Abi Sufyani, wa huwa khalifatul muslimin, kiongozi wa Waislamu, Khalifa Muawiya ibn Abi Sufyan. Faqala ma an'ama bika ya Aba Maryam, neema iliyoje ewe Abu Maryam, umekuja sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuja kunitembelea, yapi tuko nayo tueleze. Qala ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hadithan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakuja na jambo. Jambo gani? Ni maneno ambayo nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema man walahu Allahu min amri shay'an fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim wa shu'unihim ihtajaba Allahu anhu ala khallatihi wa faqrihi wa khallatihi yawm alqiyama. Fabaka Muawiya radhiyallahu anhu warda. Yoyote yule ambaye Allah amempa umasul ya kusimamia jambo fulani, kisha mtu yule fahtajaba anhu famtanaa, yani akajizuia kutokutana wale watu. Umefanywa kuwa kiongozi kisha ukajizuia kutokutana na watu ambao wenye shida, wenye matatizo, wenye mambo yao, ukawakimbia. Na baada ya Allah kutunuku kukupa uongozi, wewe ukala kona, unachukia kutana na watu, unaona wanakukera, wanakubughudhi, wanakupa tabu, una mambo mengi, na Allah akakupa uongozi huo ili wewe uwasaidie jamii. Unapokwenda Mkongo utakuwa nao, unawakimbia. Ihtajaba Allahu anhu yawm alqiyama ala hajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Allah naye siku ya Kiyama, wakati unamhitajia yeye, unatamani huruma yake, unatamani rehema zake, akuokoe na hali ile ya siku ya Kiyama, Allah na yeye anajiweka kando, anajiweka kando na wewe, kwa sababu wewe ulikaa pembeni, hukutaka kusikiza matatizo ya watu. Muawiya aliposikia haya akalia, kisha akaweka mtu maalum, mtu maalum ambaye mtu yule anasikiza shida za watu. Uongozi ni dhima kubwa, dhima kubwa. Unadhani kama kiongozi imamu wa msikiti naweza nikamwambia mtu ondoka, sitaki kusaidia? Siwezi. Tasaidia jamii. Wewe ukitaka toa mchango wako, la waombe dua unaotoa. Ukishindwa nyamaza, tulia, usighadhibike katika kheri ambayo watu wanatoa. Unadhani tunatamani sisi siku ya Kiyama Allah aweke pazia baina yetu na yeye? Tunataka huruma yake Allah. Wewe wanakuja watu hapa hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu, hawana mtu. Wewe pengine ukianguka chini una watu wanaokimbilia kusaidia, kila mmoja anajifakharisha kusaidie wewe. Na kuna watu jicho la Allah kisha wewe ndio sababu. Unachukia nini? Pesa siyo yako. Bado wengine wanasema dili lako wewe. Omba dua ukifanya wenzako, sema alhamdulillah, wenzetu wakisimamia wajibu umetuanguka na sisi. Hii ni fardhu alkifaya, idha qama ba'd saqata alwujub ala akhar. Usichukie kheri, wapendelee kheri wenzako. Huu ndio Uislamu.